Neno Baba, naomba ukatakase anga ya wakati huu, tutakase sisi sote, takasa mawazo yetu, takasa mioyo yetu Mfalme, takasa kikao hiki mara tena. Yesu, ninaomba Mfalme ukatakaze anga ya wakati huu. Na kushukuru kwa maana umetuleta pamoja ili tujue mawazo yako Yesu kwetu na mapenzi yako kwetu Jehova. Na kwa hivyo tunanyenyekea chini ya miguu yako Roho Mtakatifu wa Mungu, chukue nafasi ili unene nasi, maana wewe ni mwalimu, tufunze yaliyo sirini, utufunulie yaliyo sirini. Jehova, tunaomba ukatusaidie kutulia, tusaidie Baba wa mbinguni, tusaidie kuelewa neno, tupe teachable spirit. Tawara, tawara Roho Mtakatifu wa Mungu, pia unene nami, weke maneno kwa kinywa changu na kwa my spirit, nikanene tu kulingana na mapenzi yako. Naomba ufunuo utokanao kwako Yesu. Naomba Kristo ukatufungue masikio ya nje na ya ndani ili tukaweze kusikia neno lako. Tusaidie kutulia Baba, tusaidie kutulia Yesu, tusaidie kuwa right in the spirit physically and also physically Lord. Tusaidie Mungu wa Israeli, kuwe pamoja nasi. Roho Mtakatifu, ninakualika unene nasi, nena nasi, mwalimu mkuu nena nasi, Baba yetu nena nasi. Naomba presence yako iwe pamoja nami. Naomba pia utufunike na damu yako Kristo, na ni katika jina la Yesu Kristo sisi sote tuseme amen. Amen. Naomba tuketi. Ninawahubiria nikiwa nimeokoka. Kristo amelinda moyo wangu. Niko na furaha nikinena neno la siku ya leo. Siku ya leo basi tunaona ni title tu ile ya faithfulness, ni venye nimeigawanya na sehemu sehemu kidogo kidogo. Na siku ya leo basi tutaona God make us faithful through his word. God make us faithful through his word. Si kwamba nimechange jina servant, ask pale jina us ndio the servant, all of us we are servant of God. Na juu nimeona wengi waking'ang'ana na jina servant, nikaweka kila mmoja wetu awe pale. Maana nikisema mambo na servant watu wanafikiri ni watumishi wa Mungu ama wale wanahubiri. Kwa hivyo ni sisi sote Mungu anatutengeneza kuwa waaminifu kupitia kwa neno lake. Na tutaona maandiko yenye nimewahi wasomea tena yenye iko katika 2 Timothy 3:16-17, Romans 1:12, 2 Corinthians 1:36, Luke 10:38-42, Philippians 4:6-7, hizo nitapitia, na 1 Peter 1:24-25. Zingine nitapitia alafu nitarepeat. Kwa hivyo usiulize mwenzako amesema nini, tutarepeat wakati wa masomo. Ninawakaribisha nyinyi nyote katika jina la Yesu Kristo, msikie mkiwa huru. Mimi ninawapenda pia, Jehova anawapenda. Sitaweza kurudi nyuma kwenye tulisoma last Sunday. Ninajua wengi wetu wamekuwa wakisoma mambo makuu na mapya every now and then, na tumekuwa tukitestiwa na kenye tumekuwa tukisoma, na ninajua tumetendewa mema wiki mzima. Na kwa hivyo ningeenda tujiulize ni kwa nini Jehova leo atulete pamoja ili tujue mambo na kutengenezwa kupitia kwa neno lake. Ni kwa nini? Kwa sababu wengi wetu, one, wapendi neno. Wengi wetu hawajui kama ni ya muhimu kuwa na neno la Mungu, ama neno la Mungu linafanya mtu, linatengeneza mtu awe mwaminifu. Wengi wetu hawajui, wengine wanapuuza, wengine wanapenda miujiza, wengine wanapenda healing, wengine wanapenda deliverance, wengine wanapenda kuimba, wengine wanapenda maombi, lakini wanapuuza neno. Na ndio maana Jehova ametuleta siku ya leo. Hiyo ndio shida kubwa sana yenye tuko nayo. Na hata ukiangalia pale nyuma ama uangalie tu kiwewe ujiite mkutano, unaweza kujiuliza ni how many times unasoma neno la Mungu per day, ama ulisoma lini? Labda wengine wanaisikia wakati kama huu, na tukifika katikati tukakae tukielekea pale 1 hour, wengine wanaanza kurudi nyumbani, wengine wanalala. So neno pale inakuanga ngumu, inakuanga ni vita. Na kwa hivyo ningependa siku ya leo tujue hiyo ndio shida yenye tuko nayo, na ndio maana Jehova ametuleta pamoja tuelewe umuhimu wa neno lake, that is. Basi tutaenda moja kwa moja, maana kila mmoja wetu ako na shida ya kusoma neno, kuelewa neno, Kupractice neno ama kufanya neno, tutaenda moja kwa moja kwa maandiko yenye tunajua zaidi. Tutaanza na yenye tunajua, that is 2 Timothy 3:16-17, yenye tunajua ndiyo tunaanza nayo. Ninajua Jehova atatutendea mema. Na before tufike pale tutajiuliza, what is the word of God? Kiugo kia Ngai karĩ ki? What is the word of God? Ninajua nitaendelea nikielezea, lakini yenye nimeandika leo ni kidogo sana, yenye ningependa Kate atafsiri na Kikuyu ni kwamba the word of God is manifested of the mind and the will of God.
Kiugo kĩa Ngai kĩonekanaga kũhĩtũkĩra meciria na wendi wa Ngai we mwene.
So na njia ingine tukiongea mambo na neno la Mungu ni kwamba kwa neno la Mungu kuna kujua mawazo ya Mungu na mapenzi ya Mungu. Usisahau, hiyo ndio tutakuwa tunaangalia every now and then, kwamba kwa neno la Mungu, that is yenye iko kwa Biblia hii ama yako, kile kiko kwa hiyo neno sasa, kile kinaonyeshwa huko kwa neno, kile kimeandikwa huko kwa neno, kinaleta tu mawazo ya Mungu na mapenzi ya Mungu kwetu. Kwa hivyo ndiyo maana tunastahili kuwa tunaisoma mara nyingi ili tujue mapenzi ya Mungu ndiyo nini kwangu na mawazo ya Mungu, Mungu ananiwaza nini ama anapanga nini juu ya maisha yangu. Kwa hivyo tuanze na pale, na ninajua Jehova atatutendea mema. Kwa hivyo ningependa tuende sasa kwa maandiko tuelewe na tujikumbushe, maana wengi wetu ninajua wanafahamu hii neno yenye iko katika 2 Timothy 3:16-17. Najua wengi wetu wanaijua. Tujue sasa ni nini hiyo iko kwa neno la Mungu. Niki kiu ki thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kiu gĩkũthondeka niĩ nduĩke mwĩhokeku. Ni kwa nini tusome neno la Mungu? Na neno la Mungu linatufanya kuwa waaminifu na njia gani? Twende moja kwa moja, na mimi nitaingia kwa Kikuyu na nafikiri nilifurahishwa na Kikuyu. Kiswahili kit.
Timotheo wa pili 3:16 hadi 17. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamilifu, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Ũhoro wothe ũrĩa wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, that is Bibilia-inĩ, kĩrĩkanĩro-inĩ, Ngai nĩwe werire ũrĩa ũkwandĩka kĩrĩa ekwandĩka. Maandĩko aha, tunasoma hapa sasa. What is the word of God? Nĩ ndũĩ kĩu kĩretwo kiugo kĩa Ngai. Maandĩko nĩ ma bata mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũrutana, koguo nĩ mega ma kũrutana. Rĩrĩa egũkanania nĩ mega ma gũtũkania, rĩrĩa ekũrũnga andũ mahĩtia mao, o na hĩndĩ ĩrĩa egũtarĩria andũ ũhoro wa mũtũrĩre mwega. Nĩguo nĩkĩ? Nĩguo mũndũ ũrĩa ũtungataga, kumbuka hapa sasa ni gũtungata, that is a servant of God, akoragwo e mwagĩrĩru na aharĩrĩirio gwĩka gĩko oro gĩothe kĩega. So hiyo ndio itatuongoza. Kwa hivyo maandiko, wakati tunasoma maandiko ni ya kutufunza, ya kutukanya, ya kuturekebisha. Kwa nini? Verse 17, Kate?
Ili mtu wa Mungu awe kamili,
Ili mimi na wewe tuwe kamili.
amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
So, mimi nikiona kukamilishwa ni kumaanisha ya kwamba kuna mahali wewe na mimi tumepakisha, kwa hivyo tunatengenezwa ili tutengenezwe, ili tutengenezwe, ili wewe na mimi tutengenezwe, tunastahili kutengenezwa na neno la Mungu. Ninajua kuna njia nyingi, lakini leo tunaangalia moja ikiwa neno la Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu kila mara usi choose off. Wakati unasikia neno la Mungu usiende kule nje, unakaa nje ate urundi, wakati wa deliverance, wakati wa nyimbo. Neno la Mungu litakutengeneza. Neno la Mungu litanitengeneza. Kwa hivyo tumeketi hapa tutengenezwe na neno la Mungu. Tuwe nini? Tuwe watu akina nani hapo 17?
17.
Tukamilike, si ndio? Tuwe wa Yes.
Kamilifu.
Ni kuonania gwĩ kũndũ tũtigĩtie kiasi. Kwa hivyo kenye tumepakisha wewe na mimi ili tuwe faithful servant, ili tuwe faithful believers, ni kusikia hiyo neno itukanye, itufunze, ili irekebishe wewe na mimi tukamilike. Kila mmoja wetu awe mkamilifu. Kwa hivyo ningependa usisahau pale tunapoendelea na kusikia umuhimu wa kusoma neno la Mungu. Tutajiuliza mara tena, what does the word of God give us? Ni sawa, ni twakĩigua, ni twaikuigua, ni katũrakĩthondekwo ĩ. Gĩtũheaga kĩ? Kwani neno la Mungu linatupea nini? Tutasikia sasa katika Romans 1:12 yenye tutashikanisha na 2 Corinthians 1:3-6. What does the word of God give us? Twende kwa Romans 1:12. Mimi nitakuwa nasoma na Kikuyu nundu wa andu mundu ndakone kigwatia ugage kwathomagwo na Kithweli ni andu acio tondu bari athomu. Aha, 12.
Warumi chapter 1 12. Yani tufarijiane mimi na ninyi, kila mtu kwa imani ya mwenzake, yenu na yangu.
Haya, turuke hapo sasa tuende kwa 2 Corinthians 1:3-6.
Wakorintho wa pili 1:1 hadi 6.
3, 3 to 6.
Sorry, 3 hadi 6. Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yalivyozidi kwetu, vivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa njia ya Kristo. Lakini ikiwa sisi tu katika dhiki, ni kwa ajili ya faraja yenu na wokovu wenu. Au ikiwa twafarijiwa, kwa ajili ya faraja yenu, ambayo hutenda kazi yake kwa kustahimili mateso yale yale tuteswayo na sisi.
Verse 3 inasema, rekei tucokerie Ngai na ithe witũ mwathani witũ Jesu Kristo ngatho, we ithe witũ wĩna tha na niwe Ngai ũrĩa ũheanaga ũmĩrĩru wothe. We nĩatũmagĩrĩria mathĩna-inĩ maitũ mothe, nĩguo ona ithuĩ tũkahota kũũmĩrĩria andũ arĩa angĩ hĩndĩ ĩrĩa mena mathĩna, o ũrĩa mathĩna macio mao mangĩkorwo matariĩ. Nĩ tũmomagĩrĩria na ũmĩrĩru ũrĩa tũmagĩrĩrio naguo nĩ Ngai. Kristo nĩ anyaririrwo, ona ithuĩ nĩ tũnyariragwo take. Ona ũrĩa Kristo omĩrĩirie, o ta ũrĩa Kristo omĩrĩirio nĩ Ngai, ũguo noguo atũmaga ona ithuĩ tũmĩrĩrio nĩ Ngai. Tũngĩthĩnio tũthĩnagio nĩ ũndũ wanyu, nĩguo mũheo ũmĩrĩru na mũhonokio. Tũngĩũmĩrĩrio, ona inyuĩ nĩ mũmagĩrĩrio na mũkaheo hinya wa kũhota gũkirĩrĩria mwĩna ũmĩrĩru mĩnyamaro ĩrĩa ona ithuĩ tũkoragwo nayo. Kwa hivyo tunajiuliza, what does the word of God give us? Mimi nimeandika kulingana na hiyo text ya kwanza ya Romans 1:12 na hii ingine ya 2 Corinthians 1:3-6 kwamba neno la Mungu linatupe nini? Nimeandika that the word of God give us the opportunity to comfort those who are in trouble with the comfort we ourselves have received from God. Kiu nikio kinene muno muno muno. Kiugo kia Ngai gituheaga mwanya, kihinguraga mwanya, gikakuhe kamweke. That is opportunity to comfort those who are in the Those are who are in the trouble, arĩa mena mathĩna, ũkomĩrĩria arĩa mena mathĩna kiugo kĩa Ngai. Taru mimi nikipitia kwa jambo fulani, ninapitia ili siku moja ukinikuta pale ama tukutane na wewe ukiwa na shida, mimi naweza kukwambia hata mimi kuna kile nilipitia na nilipitia kama wewe, lakini nilifarijiwa na neno la Mungu, na ninakwambia ni wapi. Kwa hivyo neno la Mungu linatumiwa kama la kutufariji. Neno la Mungu linatumiwa kama la kufariji mioyo ya wale ambao wamekufa moyo, wale ambao wako down, wale wame lose hope, wale wamefika mwisho. Neno la Mungu linatumika na njia hiyo. Kwa hivyo tunajiuliza, what does the word of God give us? Linatupe faraja. Kila mmoja wetu unafarijiwa na neno la Mungu. Na ili wewe na mimi nikufikie, hata mimi huwa kuna kwenye mimi ninapitia. Na ni rahisi sana, na nikiwa nimepitia mahali fulani, na hata wewe ukija kwangu utasikia kenye ninakwambia na kweli. Hai, na kweli. Ikiwa na pastor alipitia pale akafarijiwa na neno la Mungu, akafarijiwa na Mungu mwenyewe kupitia kwa neno, hata mimi nitakuwa mshindi. Kwa hivyo na ndio maana unaona kuna mwimbaji aliimba, na najua sisi sote tunajua wimbo kwamba mwimbaji aliimba akasema, ni wanjomolile mwatukaine matuka wale kundo weroine gutale mae kana keruru
Ngai ũkĩgiria niĩ ngakuĩre kuo.
Ngai ũkĩgiria Ni wanjomolile mwatukaine
Matuka wale kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru. Ngai ũkĩgiria niĩ ngakuĩre kuo.
Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo,
Menyithia arĩa othe makuĩte ngoro, maracuria maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte.
Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo,
Menyithia arĩa othe makuĩte ngoro, maracuria maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte.
Oye, nĩwanjomolile mwatũkaine,
Mwatũka wale kũndũ werũ-inĩ, gũtarĩ maĩ kana kĩruru. Ngai ũkĩgiria niĩ ngakuĩre kuo.
Hau niĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, moigaga
Ũcio nĩ mũico wakwa.
Ndakaya ndiaiguagwo nĩ mũndũ, ĩndĩ ũrĩa wĩ hitho-inĩ akĩnjigua. Hau we ũikĩtio nĩ ngoma, maroiga ũcio nĩ mũico waku, wakaya ndũraiguo nĩ mũndũ, ĩndĩ ũrĩa wĩ hitho-inĩ nĩekũigua. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ,
Mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru.
Jesu
Ngai ũkĩgiria niĩ ngakuĩre kuo.
Ningependa tuangalie kwenye wewe ulitolewa, kwenye mimi nilitolewa. Ukija kwangu tuseme ukiwa umefukuzwa, mimi naweza kukufariji. Juu one time nilifukuzwa na baba yangu. Ukija kwangu ukiwa na mizigo, ama uliniambia mimi pastor nililala kwa wenyewe, nilifukuzwa na fulani, wewe mimi sijui, ulifukuzwa na fulani na fulani na fulani, mimi ninaweza kukuambia Mungu wako. Juu one time nilifukuzwa na baba yangu kwa sababu ya kuhubiri, nikakaa 10 good months kwa wenyewe na nikarudi, na ndiye huyu mimi ninawahubiria. No hote gukwira mundu ndathirage ngatwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Ukija kwangu ukiwa na shida ya kupata mtoto kwa haraka, mimi naweza kukufariji. Yes, nikwambie hata mimi sikupata mtoto the first time, lakini Mungu akanipa wangapi?
Jina la Yesu lipewe sifa. Hata mapacha even. Rĩtwa rĩa Yesu rĩheo ũgoci. Mimi ninajua hiyo yote ya kukosa pesa na kuenda kibarua. Ukija kwangu niambie kwamba mimi pastor ninang'ang'ana kukula chakula, ninang'ang'ana niweke kwa meza, ninaweza kukwambia kuna one time nilifunga shule ili nihubiri na nikaenda kwa kibarua ili watoto wangu wapate chakula. So it is possible, na hata wewe utasimama tena. Jina la Yesu lipewe sifa. Ukija kwangu niambie ya kwamba mimi mtoto wangu anakaa akifukuzwa shule, nitakwambia aya, hiyo si issue kubwa. Huyu pastor mwenye unaona hapa, kuna wakati alikuwa ameandikiwa 45,000, na ndiye najua ilikuwa inaandikwa tu bit by bit, bit by bit, mpaka ikafika 45, na huyu pastor akalipa. Kwa hivyo hata wewe unaweza kulipiwa ndeni. Rĩtwa rĩa Yesu rĩheo ũgoci. Kwa hivyo ninasema nini sasa? What does the word of God give us? Kupitia kwa maandiko yenye tumesoma ni kwamba it give us the life, it give us the opportunity to comfort those who are in trouble with the comfort we ourselves we have received from God. Kwa hivyo lazima sisi tupitie mahali, wale ambao tunahubiri kama mimi, lazima tupitie mahali nundu andu arĩa mariũkaga. Na ikiwa sasa nimepitia pale na nimewekwa kwa kona kule gwerugo somorwa, gusomorwa, ukija hapa uniambia kwamba ati kuna mtu alinikoni, ati amenikoni anga saba, nitakuonyesha tu hii iko hapa ya tai. Na ndiyo huyu mimi ninahubiri. Jina la Yesu lipewe sifa. Ninasema nini? Nimeongea mambo yangu ili sasa ujue tukipitia kwa mambo mazito, ujue Mungu anafanya upitie pale nundu wa mundu ungi. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Nundu wa mundu ungi. Mimi ukiniambia kwamba mtoto wangu apiti, mimi ninaweza kukuambia mtoto wangu alikuwa ananifanya nilie, lakini ako university. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunaangalia yote. Ili uliria twa mahitukira tutigatuikagia ati no tume kwa Yesu. Neno la Mungu lenyewe linatufanya tuweze kufariji wale wengine. Tukamomĩrĩria. Ni neno linasema hivyo. Ni neno linasema nini? Ninakwambia kenye Jehova alinifanyia kupitia kwa neno lake, nilifanya nini, niliomba, maana ni neno lake linasema hivyo. So linatufanya wewe na mimi tufariji ule mwingi. Yes, usiketi chini uanze kulia kwa sababu ya shida yenye uko nayo. Ona mwanya. Hallelujah. Ĩni onagai mwanya, nĩ ndĩramenya ndĩrahĩtũkĩra gũkũ atĩ ũkauga hau niĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, moigaga ũcio nĩ mũico wakwa, ndakaya ndiaiguagwo nĩ mũndũ, ĩndĩ ũrĩa wĩ hitho-inĩ akĩnjigua. Wakati nilifunga shule, maana nilisikia mwito wa kuhubiri, nakumbuka watu wa plot walikuwa wananichekelea huko nje wakisema sasa juu alikuwa analeta poti kwa choo. Ni yeye alikuwa anajaza choo, juu watoto wangu ni wawili. Ni yeye alikuwa anajaza choo. Utaona tu atakuwa anakula kama sisi, hakuna kuendea nyama. So wakati niliingia hapa Mwea kuhubiri, juu ya fasting nikakonda sana. Nakumbuka, I'll never forget. Kijana mmoja akakutana na mimi akaniuliza, nyina wa Rufeni, kai warwarire? Na juu ni fasting, ninaomba nikiombea kanisa la Jehova. Ni huyu mimi tu niko hapa ninasema kwamba Yesu anawe rĩtwa rĩa Yesu rĩheo ũgoci. Kwa hivyo tunafarijiwa kupitia kwa neno la Mungu. Ni wewe uwe na kithina wikitwe konani ucio ti mũico. Kuna wengine waliwekwa kwa kona na wakatoka, wao wanafariji wale wengine kama mimi. Jina la Yesu lipewe sifa. Tuliwekwa pale, unawekwa pale ukitengenezwa na Jehova. Rĩtwa rĩa Yesu rĩheo ũgoci. Usikufe moyo, usijidharau. Shida yenye tuko nayo ni kwamba tukiwekwa kwa kona ili tutengenezwe, wengi wetu wanakufa moyo. Haya, makambiria gwikaraga me aiki metengete maiki uguo ati makambiria nginya kwi reject themselves, they start rejecting themselves. Makambiria kwimena o enyewe. So wanajiletea rejection. Ningependa leo uinuke na you encourage yourself, uanze kuona mwanya. Jina la Yesu lipewe sifa. Ugu niguo Mwathani atwikaga. Atuhitukagiria kuo nigetha rĩrĩa mwangora haria wanu wanu ngakwiraga kuu ndevĩtũkĩre tene na ndoni ũyũ ũrona. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo wewe ambaye umewekwa kwa kona, kwa Ujue wewe Mungu anakutengeneza uwe mahali, anakutengenezea platform, anakutengenezea platform ya gukaragia mawiko ma Ngai. Rĩtwa rĩa Jesu rĩheo ũgoci. So mimi ninawafariji wakati huu, ninajua kwenye mimi nimewahi pitia, ninajua wengi wetu wako kule sasa saa hii, na ninajua Jehova atawatoa kule, maana yeye ni mwaminifu. Ningependa tuende tena tusikie neno la Mungu. Najua wengi wetu sasa wanjui hii, nilianza na yenye tunajua Luke 10:38-42. Hapo ndipo kila mmoja wetu ningependa tafadhali usisahau, maana itatufunza mengi. Kumbuka, God make us faithful through his word. Neno la Mungu ndio nini? The word of God is manifested of the mind and the will of God. Ehe, tumenyaga rĩu rĩrĩa tũrathoma tũramenya wendi wa Ngai. Kumbe hata sahi kuna mtu atasoma, kumbe neno la Mungu linatufanya tufariji wale wengine. Neno la Mungu kumbe linatusaidia kufariji wale wengine. Kumbe tunapitia kwa mambo magumu ili tutengenezewe platform, ili tuone mwanya wa kufikia wale wengine, tuambie kenye tulitenda ili tuweze kusimama. Wacha tusomewe sasa na Kiswahili. Turathoma ku Luka 10:38 to 42. Tukigua andu airi hau.
Luka 10:38 hadi 42. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariam, aliyekuwa miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariam amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa.
Tusome 38 though nitarudi tuende kwa Revelation 3:20. Na rĩrĩ Revelation 3:20 kuguũrĩrio. Nitarudi ni pale nikimaliza hapa kusoma na Kikuyu 3:20. Na rĩrĩ ndĩrathoma ibuku rĩa Luka 10:38 to 42. Nisome na Kikuyu nĩguo ndũkae kiugaga niĩ ona abunjagia ndegagua kĩndũ tondũ aragia Gĩthweri. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe Jesũ na arutwo ake magĩthiĩ na njĩra nĩmatonyire gĩcagi-inĩ. Nake mũtumia ũmwe wetagwo Maritha akĩmwĩra atonye gwake. Maritha nĩ arĩ na mwarĩ wa nyina wetagwo Mariamu, ũrĩa wokire agĩikara thĩ magũrũ-inĩ ma Mwathani gũthikĩrĩria ũrutani wake. No rĩrĩ, Maritha nĩ arakarire nĩ gũkorwo arĩ na wĩra mũingĩ. Koguo agĩũka harĩ Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, kaĩ ũtarona ũrĩa mwarĩ wa maitũ andekereirie wĩra wothe, mwĩre oke andeithie. Nake Mwathani akĩmũcokeria atĩrĩ, Maritha, Maritha, we ũrathĩnĩka na ũgetanga na maũndũ maingĩ, no ũndũ ũmwe noguo wĩ bata. Mariamu nĩethurĩire ũndũ ũrĩa mwega na ndũngĩtunywo. Hebu nisomee Revelation 3:20.
Ufunuo 3:20. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, na yeye pamoja nami.
Najua wengi wetu tunajua haya maandiko yenye tume 3:20.
Kwamba he is knocking at the door of your heart, na ati arungi murangoni akiringaringa. So maana sisi tunajua hivyo, na labda wengi wetu tulihubiriwa hayo maandiko wakati tulikuwa tunakubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ilitendeka hivyo kwa this woman mwenye anaitwa Martha. Jesu ati nĩ gũthiĩ athiaga agĩceraceraga agĩkinya gĩcagi kĩmwe, gĩcagi, na nĩndeciria nafikiri hii maandiko ni applicable kwetu, maana wengi wetu hapa Mwea tukoragwo icagi-inĩ, aingĩ aitũ nĩ tunafahamu mambo na icagi, sisemi si sote, nĩ tũĩ ũguo. Koguo Yesu alitembea mpaka kwao, that is kwa ground mpaka kwao. So akafika kwa kijiji kimoja na kulikuwa na mama fulani. Huyu mama akamwalika, huyu mama alimkaribisha na akaingia kwake. Sasa wakati alimkaribisha, hakukaa na yeye. Kawaida tukipata wageni tunapata shughuli za kuwatengenezea chai and chakula and the rest, lakini nafurahishwa na yeye. Kwanza number one, alimkaribisha, maana sio kila mtu ana uwezo wa kukaribisha Yesu, sio kila mtu anajua kukaribisha wageni. No, si kila mtu, wengine hawajui kukaribisha watu. Kwa hivyo Martha tunaona alikuwa na neema ya kipekee na alikuwa ametambua huyu ni nani, akamkaribisha kwake na akaingia. Lakini naye Martha alikuwa na sister mwenye alikuwa anaitwa Mary, Mariamu na Gikuyu, Mary na Kiingereza, na wote wawili walikuwa pale. So Maritha ni arĩ na mwarĩ wa nyina wetagwo Mariamu, ũrĩa wokire agĩikara thĩ magũrũ-inĩ ma Mwathani gũthikĩrĩria ũrutani wake. Ifu aliingia kwa Yesu aliingia kwa Maritha ama kwao, that is kwa kina Maritha na Mary, alianza kufunza. Si kufunza nini? Si ni hii neno kama sasa venye ninafanya. Ambirie kuhunjia, ambirie kurutana, akiambiria kwaria kiugo kia Ngai. Lakini tunaona kwamba mwenye alimwambia karibu hakukaa hapo karibu. Alienda kwa shughuli zingine, kutafuta chakula, kutayarisha chai, anga nini, ageni, anga niko na wageni. Lakini Mary alikaa chini, hakushughulika tena. Alikaa chini kusikiza mafunzo. Aliketi hapo kwenye Yesu alikuwa. Ndirenda kuonania umuhimu wa gukoragwo ukithoma kiugo kia Ngai, kana ukiria kiugo kia Ngai, kana ukihunjirio, kana ukiigua kiugo kia Ngai. So Mary akakaa pale, naye sister yake akawa anashughulika na shughuli zake huko, za wageni wamekuja, watakula nini? Ehe, anatengeneza kenye watakula. Akaona hapana, mimi ninachoka sana na my sister ako pale tu ameketi. Hakuwa anaona kama kuna muhimu ya kusikiza neno. Mimi naona hivyo kwamba hakuwa anaona kama ni important kuketi na kusikiza neno. Bora tu alimkaribisha. Na wengi wetu wako hivyo. Ni sawa walisikia the knock. Walisikia mwito na wakakubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini mambo na neno no tatika wone taruona tandoreria ikakwe mundu witoro. Neno ikifika ni wakati wa neno, lakini kuimba tugakenaga tugakenaga we, ikifika wakati wa neno muulize after the ibada tulisoma nini, akwira ni turathimi pastor gwikirite ndera Ngai lakini turathimirwe. Pastor witu ekaga ataongea mambo na pastor. Pastor witu muulize tulisoma wapi. Hata ni venye sitaki, sipendangi aibu by the way. Ningeingia tu kwenyu saa hii nikuulize tuambirie kwegua atia. Wegua kathire tene, lakini ingekuwa ni neno unasikia atia? Inua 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 ma na na ukigua marathi uguo nginya thi uguo ta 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 ta. Jina la Yesu lipewe sifa. Sawa, tulimkaribisha. Hata mimi nilichallengiwa, tafadhali kindly. Mimi niko pale, mimi huwa sileti neno kwenu, naleta neno iwe yetu. Pamoja nami. Hata mimi nilichallenge, nilikula nikaikula nikaikula nikasikia, hey, hiyo ni hii sasa ninaweza kuletea watu pamoja nami. Tu challenge niyo, tu challenge niyo, si ndio? Maana tuiguire nikatuthondekagwo nĩ kiu.
Niguo thĩinĩ wa Second Timothy tunatengenezwa na neno. Saa hii tunatengenezwa. Wale ambayo wanangojea, mimi napenda kuombea watu sana by healing kwanza, deliverance sana, lakini ninyendete kiugo gukira mothe. Hata Mungu anajua hivyo. Neno, neno, nitamwambia ni kwa nini. Sasa huyu Mary hakushughulika na wageni walikuja, angania akina nani? Ni Yesu. Kumbuka ni Yesu kwanza. Aliketi chini kusikiza maandiko. Ninaomba tafadhali kanisa la Jehova, wale ambaye tulimwambia karibu Yesu, wale ambaye tulimwambia karibu Yesu, wale ambaye tunamwambia karibu Yesu, reke kiugo gikoragwe namba eni tutikebeage cuhuri bindi aneno ati ngakora kora turuka guturuka no kigoco nyonaga winite kwina. Hapana. Jina la Yesu lipewe sifa. Neno iwe number one, maana tunasikia ya kwamba iwa inafungua mwanya wa kufariji wale wengine. Wakati wa neno ndio tutajua mawazo ya Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Wakati wa neno ndio tutajua mapenzi ya Mungu. Nogoro, labda umekuwa ukisumbuka na jambo fulani kwa muda mrefu, na labda madaktari wamekusumbua, wamekusumbua, wamekuambia hiki na kile kingine, watu wenu wamekuambia hiki na kile kingine, lakini jibu iko kwa neno. Rĩtwa rĩa Yesu rĩheo ũgoci. Unaweza kujua mapenzi ya Mungu kwa hiyo biashara yako, maana kila kitu iko kwa neno. So mimi ninaona Mary ndiye huyu sasa akaketi tu kusikiza uria murutani aragia. Naye dada yake Martha mwenye alimkaribisha. Hiyo ndio challenge yenye tuko nayo kubwa, ya kwamba wengi wetu wenye walikaribisha Yesu matesuri na kiugo. Wengi wetu, wengi wetu, wengi wetu riu no anakwia andu mako mori uo riu ni nawaona juu sipendangi kuaibisha mtu kiria mundu aigite ngoro. Naomba tusimame kidogo. Aieni na kiare gathie kwa aya kiria mundu aigite ngoro nikio gikamutongoria gĩtĩkĩrĩaga e muoyo. Aya kiria mundu aigite ngoro nikio gikamutongoria gĩtĩkĩraga e muoyo na kĩare gathiĩ ai kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kwĩu na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo aya kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro oiye gĩetĩkĩraga e muoyo na kĩare gathiĩ kwa ngoma. We, hiyo tunaimba kama mimi tukiwa na Mama Nyage, hiyo tunawekewa ile drum ile ya kukimbia, naweza kujua tunaipenda. Lakini ni nini hiyo tunasema ya kuweka kwa moyo? Maana kitu Waingereza wanasema nini? From the abundance of the heart. Yes. Kiu, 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 kiu. Ni nini hiyo unaweka kwa moyo sana? Wakati tutafika kule, maana itafika wakati wa kuenda. Mimi sijui siku yako, lakini kutakuwa na wakati wa kila mmoja wetu. Wa kila mmoja wetu lazima tuende. Ikiwa utakuwa hai, ubadilishwe mwili. Ikiwa utakuwa umeenda, ufufuliwe. Basi wakati utafika na ndio wa judgment, ni kiria mundu aigite ngoro nikio gikamutongo. We. Na kwa moyo ujue tunaweka mambo mingi, only Jehovah and you. Unaweza kusema ni niko kwa moyo. Lakini tuchunge kenye tunaweka kwa moyo. Yes. Maana kenye umeweka nikio gigakwira thiira mwena uyu kana uyu ungi. Mwena ni uyu kana ni uyu. Lakini ikiwa utaweka neno la Mungu basi, ona kiono kĩngĩ gĩgagũtongoria na ti kuiga peke yake, ti kuiga, no, no, to be the listener but even the doer. Ti gũkorwo wa kũthikĩrĩria but ona wa gwĩka. Of course gĩgagĩkiumaga ũgagĩka. Kiu wĩkĩrĩtwe nĩ Ngai ũkabariji ule mwingine kwamba inawezekana. Ũkamwĩraga ĩkĩre binya rũgendo rũrũ twabĩtũkĩre o kũu mwabĩtũkĩre no tũgũtora No tugutorania. Basi nimeamua tuimbe kidogo ili ninajua ikifika dakika kama ninajua concentration sasa thate riu ni bindi andu makoragwo mauga hapana kabarwimbo kana akarikia riki ni nyuma njukite maboya akarikia rindi muone. So usinione kabla hujakula neno. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tunaona Mary akitufunza siku ya leo. Sijui wewe ukiona tukifunzwa sasa na Mary na Martha, uguo niguo kanitha witu bana riu. Wewe ni nani? Mimi ninachallengiwa na neno na huwa nina apply to me. Wachana hao walikufa. Hao walienda kitambo. Martha na Maritha walikufa. Wewe ni nani? Kamutarakinjokiria. Ni wewe ni mwakira ri. Wewe ni Martha ama wewe ni Mary? Eh? Hiyo ni yako basi. Hata mimi hiyo ni yangu. Lakini tunafunzwa na maandiko, maana tulianza kusikia katika 2 Timothy 3:16 and 17 kwamba maandiko ni mega rĩrĩa mũndũ ekũmarutana. Ni mega magutukania, ni mega magututhondeka, taruka turathondekwa tutuike ohoke, yani tutuike waaminifu, tunatengenezwa. Maandiko katika second Timothy tumesikia hivyo. Kwa hivyo saa hii tunatengenezwa, na this time tuna rebuke, we are being rebuked. Katurakumwa tondu nituiguire ni makumaga mundu wiu. Ni sawa ulikaribisha Yesu, ni sawa ulimkaribisha, lakini wakati wa neno unaweka no akarikia ri ninjetere mabo ni ndi na thina no nginya ngoboere iga after the word tukimaliza hiyo ni inakuanga kazi yangu. Napenda maombi sana hata, lakini kwanza tukule neno la Mungu nigutukige nako. Eni ujue kwamba hii ni weapon. Neno la Mungu ni weapon, ni tharaita, ni tharaita. Umenya tamenya urwago tena tharaita rimwe. Unaona mambo yenye tunapigana nayo huku, mambo ya familia, mambo ya marriage, mambo ya kazi, mambo ya maombi, mambo ya manimba, vita zenye tunakuwa nazo za kiroho. Ikiwa hauna neno la Mungu ugakorwo ute mkamilifu. Ndivyo tulisikia neno likisema, maana hii ni weapon. Neno la Mungu ni eni ni tharaita. Kwa hivyo lazima tuikule, na ndio maana ninaipe hapa kwa hii huduma yetu 1 hour. Na tafadhali usikubali kuwa kwamba upendi neno la Mungu. Na ninajua hata wale ambaye tuko na hizi touch hizi labda tukirukiwa na mahubiri tunaonanga vitu zingine, lakini si neno. We mother, we mother. Mother, mother wote wainue mikono. Nikisema ni wengi. Neno inaingia na juu itakupea notification kwamba God's Vision for the World Ministry wameweka video. Sisemi mimi peke yangu. Ninasema hivyo juu nyinyi ni hapa. Lakini unaiweka pending, unaona kitu kingine na unaweka bundles kwa kitu kingine. Jina la Yesu lipewe sifa kanisa. Sasa naongea na akina Martha. Kiria mundu aigite ngoro kiraga muoyo na kiarega thiĩ kwa ngoma. So Martha ndiye mimi ninachallengiwa na hiyo, na hapa nitaongea dakika kama 10 nikiongea mambo na Martha ili tukubali kutoka pale. Neno la Mungu linaturekebisha siku ya leo. Na ukikubali utaona jibu yoyote yenye unataka maishani. Kiri wendaga we, kiwethaga mukikiugoni. Kwa na wakati wa neno. Sina shida ya kukuombea deliverance and healing and ndui. Na yengi mugaga yengi araini iyo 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 iyo. Lakini neno kwanza. Neno kwanza. Tuiweke ndani yetu, na hata wakati juu wakati uko peke yako utaitumia as a weapon. As a weapon. Ta itharaita. Jina la Yesu lipewe sifa. Utaitumia kama itharaita. When? Let me wacha niwaonyeshe ni kama wapi sasa. Afilipi 4:4, 6, 7 kama wapi? Nitarudi tena kwa Martha, sijatoka pale. Afilipi 4 kiti ni kati atuikire Martha kana ni atiriu anatimukinyu. Afilipi 4 Martha.
Nasikia Kiti akicheka hivyo ako pale, asemi ati kwamba mimi nasoma sana we, hapana. Sisi sote tunafunzwa na neno la Mungu. 4. Na wewe uliwekera bado usiuonaga ndui. Movie gani? Unaona nini? Unasikiza neno la Mungu, unasoma neno la Mungu. Afilipi 4:6-7. Afilipi 4, Afilipi. Philippians 4. Sorry, 4, 6 and 7. Ikaragai mukenete mwĩ thĩinĩ wa Mwathani hingo ciothe, na no nguga o rĩngĩ atĩ mũikarage mũkenete. Tũmagai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenyeke nĩ andũ othe, Mwathani e hakuhĩ gũka. Tukisoma maandiko ya Filipi, rĩu tukithoma rĩandĩko rĩrĩ, tukwĩũria atĩrĩrĩ, tutajiuliza, how can we apply the word of God? How can we apply the word of God? Kiugo kĩa Ngai kĩngĩgũtũteithia atĩa rĩu? Kana tũngĩkĩrutithia wĩra atĩa rĩu? Kĩngĩtũteithia atĩa? Aha. Kama tunaposoma number 6 in the same chapter, Philippians 4:6 inasema, koguo tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no mahoya-inĩ manyu, tatiga wĩigue rĩu meciria ma Ngai, wendi wa Ngai. Koguo tiga, na nina, ukiona tumefika hapa tunaambiwa kwamba tusijisumbue, inaonekana ya kwamba kanisa siku ya leo, nasema leo, sisemi kesho, leo ama hii wiki yenye imeisha, wengi wetu wamesumbuka. Koguo tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no mahoya-inĩ manyu mothe hoyagai Ngai o kĩrĩa mũkwenda, mũkĩmũthaithaga hingo ciothe o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Kiswahili kiti, enda tu kwa 6 peke yake.
6.
6 peke yake.
6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Yes. Ukiona umefika mwisho, umefinyiliwa kabisa, tunaambiwa nini? Jibu iko kwa maandiko. How do we apply it? Kama sasa unaweza kuenda mbele za Jehova ukiwa na hitaji yako umeiandika. Ona ni njui andu aingĩ kama andika mahitaji ni kuvoya ũguo, kuvoya ũguo, kuringaringa, kuringaringa, gũkũ na bau, kugonga pale na pale. Lakini mimi ninapenda sana kuandika, nijue kenye ninaombea, naombea hiki, naombea hiki kingine, na ninaachilia wakati hiyo imejibiwa, ya kwanza na ya pili na ya tatu, ninafuatilia. So tunaambiwa tusijisumbue. Wale ambaye ukumbuke neno la Mungu ni la kutufariji. Saa hii inafariji mtu katikati yetu. Lakini kuna pattern yake kupitia kwa neno kwamba tunaambiwa tusijisumbue. Usijisumbue wewe. Ni undu wa ũrĩkũ rĩu wĩkĩre bau ũndũ ũcio ũrakũthĩnia juu ninajua kuna jambo inakusumbua, usijisumbue. Lakini si ati wewe usijisumbue kina kila. Ai, mapenzi ya Mungu ni kwamba ni sawa unajisumbua, lakini unaambiwa usijisumbue. Ni nini hiyo inaweza kumaliza hiyo jambo na kujisumbua? Ni mahoya-inĩ maku. Koguo no nginya ũtonye mahoya-inĩ nigetha ũtige gwĩta mahoya-inĩ macio maku ĩ, tiga wĩigue another challenge yenye tutasikia kwa neno. Sasa ninaongea na Martha. Mahoya-inĩ manyu mothe hoyagai Ngai o kĩrĩa mũkwenda. Ni sawa, kila mmoja wetu anafanya hivyo. Na ninajua leo uliomba, hata mimi niliomba, hata ninaendelea na kuomba. Lakini na njia gani? Na njia gani? Ni sawa, tunaingia kwa maombi na tunaomba, lakini na njia gani? Kumbuka neno la Mungu ni kiugo kiega ya guturuta. Kama sasa tunafunzwa vile tunastahili kuomba, tunaiapply na njia hii. Sasa tunafunzwa kuomba. Rĩrĩa mahoya-inĩ maitũ tũrahoya kĩrĩa tũkwenda, aha, kuna pati yenye tunaruka. Kwa maombi yetu kuna pati tunaruka. Tunaomba ni sawa, tunashikana mikono jioni, tunashikana hapa, lakini kuna pati karibu kila mmoja wetu anaruka ya kumuthaitha. Hiyo tu peke yake. Unaenda huko in Jesus Christ name. Najua in Jesus Christ. Hawoi. Ucio ndekagwo ũguo nĩ kũthaithwa. Nĩ Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire gũthaithwo. Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire. Nĩ Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire gũthaithwo. Ngai wa mana wa wendo.
Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũthaithwo.
Tũmũkumie tũmũgoce nĩ wagĩrĩire gũthaithwo. Ngai wa mana wa wendo.
Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũthaithwo.
Unjui hapa tutapewa neema.
Mimi nikihubiri si watoto wangu wako na my husband yako, tutapewa neema ni tondu angĩkorwo andu botaga kuthaitha ũrĩa wĩ bakuhĩ ũrecia nĩ Ngai. Sasa tupewe jina la Yesu lipewe. Wacha nirudie. Unajua nimesema na Kikuyu ili msisikie. Angĩkorwo tutithaithaga ũcio wĩ bakuhĩ kamami kau getagwo Miriam, maũndũ nĩmekwagira mamu. Athiĩ na kũu nawe wendaga gwĩtua mũno we. Ka vizuri. Ikiwa hujaweza hiyo, unajua tunaanza pale nyumbani, si hapa kanisani. Hapana. Kila kitu inaanzanga wapi? Nyumbani. Ikiwa hujaweza hiyo, unafikiri utaweza hiyo ingine? Utaenda huko na ungwana ile yako na urume ule waku. Okina akina mukirona mukinora no riu. Yeye anakaka kando tondu ni Ngai wa mwana wa wendo ni wagĩrĩire gũthaithwo. Ngai wa mwana wa wendo ni wagĩrĩire.
Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire gũthaithwo.
Aya tumukumie tumugoce ni wagĩrĩire gũthaithwo.
Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire gũthaithwo.
Ngai wa mwana wa wendo ni wagĩrĩire gũthaithwo.
Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire gũthaithwo.
Wagĩrĩire gũthaithwo. Naomba tupate hiyo neema tafadhali, tupate neema, tupate neema. Rĩtwa rĩa Jesu rĩheo ũgoci. Shida yenye tuko nayo nĩ tũthiaga kũmwĩra maũndũ marĩa tũrenda, no tũtibotaga kũmũthai. Ĩni na nĩ wa kũthaithwo ũcio ti kĩrĩa. Shida, wacha tusomewe na Kiswahili nisiwe nasoma mambo yangu. Verse 6.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Amen. Maundu mothe tumaneane kwĩ Ngai. Jina la Yesu lipewe sifa. Huwa ninapenda Kikuyu sana. Kwa gutigaga gwitanga ni undu ona ũrĩkũ. Ninajua wengi wamejisumbua sana hapa. Na tukichukua hatua ya maombi, tunamwambia kenye tunataka ni sawa, lakini tukaruga kumuthaitha hii. Na kwa sasa semi siku moja, ni siku zote, hingo ciothe, hingo hingo. Mwathani ndaguthaitha atiriri, witikire tu kuririkana Miriam wakwa agie kiratu, ndaguthaitha mwana wa Ngai, ni ndaguthaitha. Aya, mpaka atakapopata tikuboya ati Wednesday wona kiratu weterera kiume kwi Kiti, Kiti agatira muthenya ucio. Aya, ninapeana mfano juu hivyo ndivyo tunafanya. Tunaomba tukiangalia Kiti badala ya kuangalia wapi? Na gũkũ kuria ũteithio witũ umaga. Ndauga Kiti agatĩra mũthenya ũrĩkũ? Koguo rĩu kĩratũ nĩ ngũkĩboera rĩngĩ? Aca, katwarĩkanie na maboya nĩ hingo ciothe. Tũrathaitha Kiti kana Ngai? Hingo turatha ĩni rĩu okorwo kwĩ Kiti nĩ egũka, Ngai nĩwe ũgũkorwo amũkinyĩra. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunaanza na Mungu. Jina la Yesu na ni kila siku, kila siku, hingo ciothe, hingo always, always, always. Hingo ciothe nginyonyi na wanyita kwena gucokia nga. Sasa wengine nao wakipokea ni wake, wengine wachache wenye tunajua hiyo pattern wakipokea kurudi hapa kusema ni asanti ni the nine. Ni the nine nginya makora acio angi meko. Ndirona ũmwe acio angĩ meko. Martha, jina la Yesu lipewe sifa. Unajua tunafunzwa leo, maana wengi wetu hatutaki kuketi chini tufunzwe. Tunataka maombi, tunataka unabii, tunataka ukombozi, tunataka kuambiwa ni nani alilioga. No wandogire, no warogire, no warogire ru muthuri wakwa tondu ndoneka muciĩ, no wanyitire wira wakwa. Tunataka hiyo tu, hatutaki neno la Mungu. Na neno la Mungu ndilo liko na jibu. Rĩtwa rĩa Yesu rĩheo ũgoci. Kwa hivyo mimi nafariji mtu katikati yetu, hata mimi nafarijiwa na neno la Mungu kwamba tukisha kutendewa na Jehova tunarudi kutoa shukrani. Eni mwathani nĩ oragia kaĩ ekũ? Eni kaĩ ekũ? Nĩndamũringĩre kĩama kaĩ athire kũ? Niendaga ũka kwĩra mwathani nĩ thank you, although tutaingia hiyo wakati mwingine juu kutoa shukrani nayo ni aina nyingi.
Tutafunzwa na maandiko maana tuko kwa the word of God. Kwa hivyo hivyo ndivyo tuna apply the neno la Mungu, na kwamba unasimama nayo unasema Mungu ndiye wewe ndiye umeniambia na wewe ndiye umesema kwa maandiko, maana unajua neno. Unasimama na neno la Mungu unaiapply wakati unaomba, wakati uko kwa maombi unaiapply. Namalizia na kusema nini? Kwamba nirudi tena kidogo ili niende kwa dakika chache nimalize, kwamba sasa nimerudi kwa mother tena, usisome Biblia, that is Luke 10:38-42, kwamba huyu mother alienda kwa shughuli zake. Gwitanga na kuu ndio hiyo hii tulisoma hivyo kwamba mekuria ke mekunywa ke megwikara atia ai makora nyumba nginya tena itenderu. So akajisumbua akajisumbua, akaona my sister awezi akanisaidia na tuko na wageni. Akaenda moja kwa moja kwa Yesu akamwambia, hai hapana, ringi uruta ringi nyiki. Yesu, hata wewe kwani uoni? Uoni kazi yenye niko nayo kwa kitchen, kwa shamba na kule kwingine? Kwani uoni wewe? Uoni ni mimi ninafanya kazi peke yangu? Mwambie yeye, mwambie Mary akuje. Yesu akakataa, akamwambia uyu athurite kindu kia ba. Tiga kiu kingi gia gwitanga nakio na kuu wake. Mimi nikisema hivyo ni yale ambaye yanatusumbua, yale tunataka. So huyu ndiye alikuwa amechagua kenye ndio mawazo ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Alikuwa amejua mapenzi ya Mungu na mawazo ya Mungu ni kwamba kwanza tukule neno. Hiyo ingine second. Tikandira ugo tutigakimbiage ageni gia kuria hapana. Wewe ambaye uliambia Yesu karibu, sijui ulimwambia karibu ukaenda wapi? Sawa, karibu ni wokovu, that is. Ukimwamukira akawa alikuwa akaingia akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Then wengi wetu wako pale tu, they have nothing. Ni mdomo peke yake kusema ni ndi muhono. Oh, inakuthe ine ngoro gisurite takataka indo itenjega. Na nikio wiguaga hagikinya handu mtu akisema, he, kandagukanie we. Akwaniriria ndi tari mubonoku. Ayo, na riu ndi mubonoku. Maana from the heart, the abundance of the heart, the mouth, yes, uguo. Giga gikiuma riu kiria gituraga ngoro tondu guti kiugo. Maana neno likiingia linakutengeneza. Ujue sasa hapo kwa neno ndipo tutasikia mambo na Roho Mtakatifu. Alafu tutaimba na wale ambaye tuliimba kitambo kwamba Roho Mutheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyumba ya tene agake ĩngĩ njerũ. Roho Mutheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyumba ya tene agake ĩngĩ.
Agake njerũ.
Na nĩkĩo wonaga rĩngĩ no tume na kũrĩa mĩciĩ na kũrĩa twaciarĩrĩtwo twĩ andũ ang'athia mũno, andũ materĩkaga. Roho atonya ngoro tũgatuĩka andũ a kũnyiha. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩheo ũgoci. Atĩ no ndũmwe nĩ Miriam mama kwa text akiwa kwa bedroom, mama maji inamwagika. Na mama anakimbia kai. Hata nilicheka usiku na tumangwa hivyo anyway. Uliza dadi, dadi yako hapa. Mama, unjue mambo maji ina mama anatoka. Heni ithuothe no tutumane, kwani kuna nini? Sindi Roho Mutheru, ucio niguo wĩra wa Roho Mutheru. Na mambo na Roho Mtakatifu utasikia kwa ne? Roho, wacha hata masia anafanyanga hivyo. Roho Mutheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatha gutharia ya tene aga.
Ahehenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya mbere agake njerũ.
Ninaomba akina mother wenye tuko nao hapa, tondu ni njui nyumba icio ciao icio nyumba ciao icio nindiraciona we. Twitikirie Roho Mutheru ahehenje afinyange, that is afinyange twako ringi twako ringi andu makendaga kiugo kia Ngai ati no muge ati continue preaching no ingire deliverance ha kana rwimbo Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo Martha akaambiwa, Martha aliambiwa, wewe Martha, kwanza ka rebuke hilo, rebuke, rebuke. Akirwa Mary athurĩtie ũndũ ũrĩa mwega, ũndũ ũrĩa atangĩtunyũkwa. I like it. Neno moja juu sasa hapa ndio ninamalizia na nimebakisha 1 minute. First Peter 1:24 to 25. Why? Ati ndangĩtunyũkwa, ndangĩtunyũkwa. Ni kumaanisha kwĩ indo tũngĩtunywo, eh? Sawa, sawa. First Peter. First Peter.
Petro wa kwanza 1:24 na 25.
Namalizia pale tafadhali.
Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele. Na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu.
O ta ũrĩa maandĩko moigĩte atĩrĩ, andũ othe mahana ta nyeki, na riri wao wothe ũhana ta mahũa ma nyeki-inĩ. Nyeki yũmaga na mahũa makagwa, no kiugo kĩa Mwathani gĩtũũraga tene na tene. Kiugo kĩu nĩkĩo ũhoro ũrĩa mwega mwahunjĩirio. Kiugo kĩu nĩkĩo ũhoro ũyũ mwega ndĩrahunjia. Kiugo kĩu nĩkĩo ũhoro ũyũ mwega gĩtũũraga tene na ĩni. Ici ingĩ twĩthĩnagia nacio tũgĩkagĩra gũkũ ngoro no ikathi. Na kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro gĩtĩkĩraga e muoyo, na kĩarega thiĩ kwa ngo kũrĩ ciana cia ũthamaki, gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeya na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo iga. Si ati kwamba ninachukia hizi simu kubwa kubwa zenye zinaitwa touch, lakini ici nĩ irathũkia andũ. Kwĩ andũ marathũkua nĩcio makaiga maũndũ moru. Juu nasikia hivyo in my spirit. Ni nini hiyo umeweka kwa moyo wako? Unajua Mungu anaona, eh? Umenye gĩtĩ gagĩgwa gũtongoria kwa andũ ĩ? Kwa ngo? Kwa ngoma. Maana hatujui siku, hatujui saa. Hatujui siku, hatujui saa. Ningeomba tuchague kukaa kama Mary. Naomba tusimame. Tuchague kama Mary. Tusipochagua kama yeye, tusumbuke na mambo ya hapa na pale. Of course, kuna kwingine tutaanguka, kuna kwingine tuta lose hope, kuna kwingine tutashindwa na kuendelea, maana tumepoteza one weapon, na ndiyo neno la Mungu. Na juu tumefikisha pale sasa, ningeomba kila mmoja wetu alete maandiko kwake. Leta maandiko kwako, jiite mkutano, ulete maandiko kwako, maana Martha alienda, Mary alienda, wewe ndiye uko. Wewe ndiye unanenewa, mimi ndiye ninanenewa na neno. Umenenewa nini? Naomba tuanze pale kwa Miriam, amenenewa nini? Dakika moja, alafu tunene na Jehova. Maana tumenenewa, hakika tumenenewa. Ndio maana nilimwambia mkuje karibu na mimi. Ehe. Umenenewa. Sasa umejua mawazo ya Mungu kwako ndio gani ama mapenzi ya Mungu?
Mimi nimesoma
Kwa sauti kama wimbo sasa, kama vile unaongoza wimbo. Sawa.
that the word of God helps us to comfort people like the way he has comforted us.
Hata mimi sisikii. Kiti anasema nini?
Neno la Bwana linatusaidia kuwapa nguvu wenye wanyonge, kama vile yeye ametupe nguvu.
Ehe, patia Kate.
Mimi nimesoma kuwa neno la Mungu ni meciria na wendi wa Ngai kũrĩ niĩ.
Ehe, ni mawazo ya Mungu na mapenzi ya Mungu. Ukisoma neno la Mungu utajua mapenzi ya Mungu na mawazo ya Mungu kwako. Patia Masi.
Mimi nimesoma kuwa through prayer and supplication with thanksgiving we let know our issues to God.
To God. And the supplication ni ya mpaka upate, na ukipata unarudi kutoa shukurani. Tuendelee.
Mimi nimesoma ya kwamba nikikaribisha Yesu ndani ya moyo wangu, ninakaa miguuni pake ama karibu na yeye ili niweze kufundishwa, niache shughuli nyingi nimjue zaidi.
Thank you, thank you. I have decided to follow Jesus. I have decided
to follow Jesus.
I have decided
to follow Jesus.
No turning back, no turning back, no turning back,
no turning back.
Nĩngũteng'era thiĩ harĩ Jesũ, niĩ nĩngũteng'era thiĩ harĩ Jesũ, nĩngũteng'era niĩ thiĩ harĩ Jesũ, na ndingĩcoka na thutha, na ndingĩcoka na thutha. Jesũ witũ nĩ atwĩraga, ui Jesũ witũ nĩ atwĩraga, Jesũ witũ nĩ atwĩraga, reiye ya kũrĩ niĩ, reiye ya kũrĩ niĩ, oi twamwĩhoka Jesũ we wiki, ngũmwĩra twamwĩhoka Jesũ we wiki, twamwĩhoka Jesũ we wiki, nĩtũgakinya igũrũ, nĩtũgakinya igũrũ. Oh, I have decided
to follow Jesus. I have decided to follow Jesus.
Robobobobo Soma, kumbuka ni among the three greatest weapon. The word of God, hiyo ingine ni jina la Yesu na damu ya Yesu. They are greatest weapon zenye tunatumia wakati wa maombi, wakati kuna vita, wakati kuna attack, tunatumia neno la Mungu kuquote kwamba Jehova, unajua hii wakati wa maombi, neno hii inasema hivi, wewe umesema hivi kwa maandiko. Kwa hivyo ni ya muhimu kuwa tunajifunza neno la Mungu ili tunaitumia, inatufunza, inaturekebisha, inatufunza, inatukanya, inatutengeneza, na tena tunaitumia wakati wa maombi kama a weapon. Na juu wengi wetu ni kama hii jambo inaonekana ni vita kwetu. Naomba tuombe neema, tuombe neema. Ni sijui ni nani huyu anang'ang'ana, mwingine akienda kusoma tu anasikia kulala. Ukisikia tu ati nilikusoma neno la Mungu, ai usingizi. Wacha na mambo na maombi, neno la Mungu ni kulala. Ama unaomba, unasoma, lakini hata huwezi ukakumbuka kwenye umesoma. Juu tumefunzwa na neno la Mungu kwamba wengi wetu wako kama Martha, na ni wachache tu wako kama Mary. Na wenye wako kama Mary ni wale wanasoma, lakini they are not the doers of the word, kwamba wanashindwa na kuapply. Ni nani huyu amesikia katikati yetu kwamba kuna area nimenenewa na Jehova na angependa neema kutoka juu mbinguni? Ainue mkono wake juu, niombe na yeye nikimaliza. Ni nani? Kuna area sikuiti hapa mbele, sikuiti. Hiyo ni mambo yako na Mungu. Hata huwa ninakusaidia nikisema hivyo. Ni nani huyo katikati yetu kwamba amesikia na kwa neno la leo area hiyo ilikuwa ni yangu, area hii ni yangu, area hii ni yangu, area hii ndio yangu, na hakika nimejaribu, nimeshindwa, ama nikipokea leo after week inaenda. Ni nani huyu anahitaji neema kutoka kwa Jehova? Nasema ni neema. Mfalme Mungu, tazama pamoja nami, tumeinua mikono yetu juu, na njia moja ama ile ingine tunalemewa. Na tulikuwa zamani kitambo, wakati tuliokoka, tulikuwa tunapenda neno lako sana, lakini as we grow na tunapoendelea na wokovu, tumeachana na mambo na neno lako, tumeingia sama, tumesama sana kwa maombi. Wengine wetu wanataka sana kuambiwa mambo yao, that is kuangaliwa laini. Wengine ni prophecy, wengine wanataka sana sana mambo na maombi, mambo na kuimba, wataki mambo ya neno lako Jehova. Tazama mfalme, tumelack hiyo weapon, na ndio maana tumekuwa defeated every now and then. Jehova, ninaomba, maana tumeinua mikono yetu juu as a sign of surrender, kwamba uturehemu leo, utusamee wale ambaye tumekuwa ignorant, wale ambaye tumeshindwa na hakika tumelemewa. Twaomba neema kutoka kwako pamoja nami Yesu. Hata mimi naomba neema ya kusoma neno lako na kuelewa na kutenda Jehova. Tukumbuke mara tena Yesu, wengi wetu tulikuwa kama ama tuko kama Martha. Tunaomba Baba utusaidie kukaa miguuni mwako, tusikize mafunzo yako, tukubali mafunzo, tutamani zaidi na tuwe the doers of the word. Mungu wangu, na maana tumeinua mikono yetu juu, twaomba neema yako ikashuke juu yetu, that you may give us enabling grace, tuweze Jehova kuingia kwa maandiko, tuchimbe maandiko, tukae kulingana na maandiko, ili tujue mapenzi yako, tujue mawazo yako, tukae kama wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo sisi sote tuseme